Audio Jungle.
Yes, naam, uhabari gani mwana habari wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea kutoka kule nchini DRC Congo, ambapo mzozo nchini humo umepelekea hofu kutanda wananchi ambao wanaishi katika mji wa Bukavu, ambapo hofu ya tanda waasi wa M23 wakiripotiwa kukaribia mji wa Bukavu, ambapo taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni kwamba waasi wa M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumu karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huu wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakazi walielezea kuwa kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho kupitia ukurasa wake wa X, waasi wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Hata hivyo, taarifa zinasema kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Kutoka kule nchini Kongo, ambapo makamu gavana wa Kivu Kusini Gianni Elakano hata hivyo amesema kuwa mapigano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wanauteka uwanja wa ndege wa Kavumu karibu na mji wa Bukavu. Mapambano makali yanaendelea, tunavamiwa kutoka kila upande ardhini na ziwani. M23 pamoja na jeshi wa Rwanda wanatushambulia, tunaomba Umoja wa Mataifa kuingilia kati. Hata hivyo, tangu mapema asubuhi ya Ijumaa Februari 14, milio ya risasi na milipuko na ya mabomu ilisikika katika kijiji cha Katana, na muda mfupi baadaye moto mkubwa wa silaha umesikika katika kijiji cha Katana eneo la Walungu. Baadhi ya wakazi walijifungia majumbani mwao, wengine walikimbia vijiji vya jirani. Muda mfupi baadaye M23 waliripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumu na imeripotiwa wanasonga mbele kuelekea Bukavu ambapo ni mji mkuu wa jimbo hilo la Kivu Kusini. Shughuli katika miji hiyo zinaendelea kama kawaida. Wakazi wanafuatilia hali ilivyo kwenye mitandao ya kijamii kutoka vijiji jirani na Bukavu ilivyoangukia mikononi mwa M23. Mmoja wa wakazi wa Bukavu alisema kwamba wenyeji wako tayari kuwakaribisha waasi kwa amani na kutoa wito kwa wapiganaji hao kuheshimu haki za kibinadamu. Rwanda imekuwa ikabiliwa na shinikizo la kuondoa wanajeshi wa mashariki mwa Kongo na kusitisha harakati za kusaidia M23. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema kipaumbele chake ni usalama. Kagame anadai kuwa nchi yake inakabiliwa na shinikizo la mashambulizi kutoka kwa waasi wa Kihutu nchini Kongo. Kagame pia amelipuuzia mbali tishio lolote la kuiwekea vikwazo nchi yake. Serikali ya Kinshasa pia inasema Kigali inanyakua kipande kikubwa cha eneo lenye utajiri wa madini kinyume cha sheria. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema vita hivyo vimewaacha takriban watu 350,000 bila makazi yao. Hata hivyo, waasi hao wa M23 waliuteka mji mkubwa zaidi wa mashariki mwa Kongo wa Goma mwezi uliopita, wamekuwa wakielekea kusini. Msemaji wa UNHCR Eugene Biuni aliwaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwa njia ya video, wakimbizi wa ndani 350,000 hawana mahala pa kuishi, kwani kambi zao za muda zimeharibiwa na kuna mabomu ambayo hayakulipuka na yanafanya kutokuwa na usalama wao kurudi nyumbani. Takribani 70% ya kambi za Goma zimeharibiwa na zingine huko Minova zimeharibiwa kulingana na UNHCR. Shirika hilo pia limeripoti kuongezeka kwa uhalifu na kusema hatari ya magonjwa inazidi kuongezeka, huku shirika hilo na mashirika mengine yanahangaika kutoa misaada wakati wa mapigano. Mwanahabari wangu, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari kutoka kule nchini DRC Congo, ambapo yaripotiwa kuwa hofu imetanda nchini Congo, ambapo waasi wakiripotiwa kuuteka mji karibia na Bukavu. Ni Kushukuru sana mwana habari wangu kwa kuendelea kuungana nami na kuichagua hii kuwa sehemu yako pendwa ya kupata kila aina taarifa za habari zile ambazo zimekuwa zimetokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage nikutakia siku njema. Bye bye.